Nakuja.
Unalala nini rafiki yangu?
Amna, nilikuwa narekebisha kitanda, sikimevunjika sasa.
Uko fani?
Amna, nilikuwa nimelala.
Unalalaje unavunja kitanda?
Nimelala tu nikasikia puu.
Uongo, uongo. Uongo!
Uongo? Sasa si nani alivunja? Bongo.
Sema hivyo.
Punguza sauti sasa, ipo ndani.
Sema hivyo, sema hivyo.
Ipo ndani sasa.
Wewe sikia. Leo je, nikufuatie mwanangu kuna mchongo.
Chongo.
Na wewe si jogo la shamba?
Jogoo la shamba kina mjini na wika pia.
Wewe jogo la shamba.
Na mjini na wika pia.
Wewe jogo la kuni mwanangu. Je, nimekaa nimefikiria jitu la mtumba hapa nani, nikasema Ngogwa.
Sawa.
Kwa kuna jamaa kule anatoa hela, rafiki yangu hela kiwepesi kweli. Nikafikiria sema pale sasa atakiwa mtu mwenye kifua.
Ah, kifua. Kinatosha hichi.
Ai, bonge la bodi hilo, bonge la bodi hilo, bonge la bodi.
Ya bodyguard pale wananivisha na suti.
So bodyguard. Yaani pale itakiwa mtu tu awe na kifua. Yaani muhimu kifua. Muhimu kifua tu pale. Na kwa unyama.
Wanalipa shilingi ngapi?
Yule jamaa amesemaje? Kama ataweza kazi, wao wanaanza na milioni 1 kwa siku.
Per day.
Yaani ukifika tu milioni 1.
Hiyo kazi itakuwa ya haramu.
Ah, sio haramu, halali.
Halali.
Halali kabisa. Halali. Sasa kazi unafanya mwenyewe na kwa haramu rafiki yangu, auzi unga, auzi bangi, auzi mirungi, auzi pombe. Wewe unafika tu unapiga kazi yako fast unaondoka.
Kazi gani?
Ah, yani umesikia hiyo mishe. Wao walichosema yule jamaa Mpemba. Unaona bwana, jamaa Mpemba ana jumba kubwa. Mimi nasikia yani pale unaenda unakula unachokitaka. Yaani muhimu mtu awe na kifua kikubwa tu, awe amejaa. Mrefu amejaa jaa. Unaenda pale unakula unachokitaka, unaingia zake ndani kwenye ule mjengo, ukitoka unatoka na milioni 1. Nusu saa unaingia tu unatoka na milioni yako 1. Hata ukaa ila unakula unachotaka, unakunywa unachotaka. Kasoro pombe tu pale hawaruhusu kunywa pombe. Unajua Wapemba
Mpemba anaweza akawa amekunywa juisi ya tende.
hizo zipo wanakunywa.
Wenyewe anakunywa. Afu eti wenyewe anakupa milioni kwa nusu saa.
Hizo zipo wanakunywa.
Alafu kaona hilo dili na mfaa Ngogwa.
Wao wamesema mtu mrefu ana kifua, nikasema jitu la mtumba hapa.
Tatizo lako una ufara mwingi.
Ila umesikia sasa hapo unatakiwa usiweke tamaa.
Nini?
Kwa kuanza mbona ni 400,000 unachukua 600,000.
Sitaki hilo dili.
Oya, ndo tunatoboa hapa.
Acha ujinga wewe, sitaki hilo dili.
Hapa ndo tunatoboa Ngogwa.
Tuheshimiane hapa. Tutengeneze heshima, yaani mipaka ishie tu hapa, sawa?
Yaani changamoto yako Ngogwa wewe sio mwepesi wa kupambanua mambo kwa haraka.
Tatizo lako wewe.
Wewe utataka unipigie simu baadaye, wewe nimekubali.
Sikia nikwambie Nanga, mimi ni kontawa.
Jau.
Sawa? Alafu mimi nimesomea Chuba, wapi Chubia. Kule kwa nani kule?
Cuba.
Wewe kule kuna herufi ya Z afu anaweka kingine cha Z. Kwa Gaddafi sijui nani. Yule alivuka bahari. Alienda jela akam.
Bwana wewe sikiliza.
Kwa hiyo si mimi nikwambie tu ukweli.
Cuba.
Hapa nashindwa tu kuongea kwa sauti kwa sababu mama mtu upo ndani. Tutakuja kugombana, sawa? Madili kama hayo mimi sitaki. Sawa? Alafu mimi ni mwanaume wa mkoani. Sawa?
Na mimi ndo nilichofikiria jitu la mtumba, we noma una.
Ehe. Alafu acha upumbavu.
Sisi watu wa Dar tunakuwa na noma.
Hizo dili zenu zinawafanyia watoto wa mjini, watoto wa mama.
Tunakuwa na noma. Yaani umesikia sisi watu wa noma, wewe jitu la
Nanga, tutakuja kugombana.
basi tunaongea taratibu, wewe jitu la mtumba.
Acha ufara, sawa? Mimi hapa ni rijali. Sawa?
Na ndio hiyo issue.
Siwezi kwenda kufanya kazi kwa Wapemba basi. Mbona unashindwa kunielewa sasa? Au unatakaje? Eh? Au unanichukulia mimi fara eh?
Basi.
Mimi hizo mambo zenu nazijua. Milioni nusu saa ng'ombe wewe, na kati muhindi kule kiwandani analipa masaa 12 12,000. Hiyo milioni utakuja kufokolewa kijinga.
Hao Wahindi, huyu tunamzungumza hapa Mwarabu. Waarabu si wana visima vya mafuta.
Waarabu wanapenda sana ushenzi nyoko.
Basi huyu Mpemba.
Ndio hao. Sawa, acha shop. Alafu usije unakuwa na tamaa, tafuta kazi tu ndogo ndogo baba makamaska.
Kazi ndogo ndogo.
Wewe. Fara.
Basi.
Yaani mimi nikajua unanitia michongo ya maana, kumbe unaniambia masuala ya kufokoana. Milioni mtu akupe hivi hivi.
Ah, mimi sijasema hivyo. Yaani wewe ujue ndio umewaza hivyo.
Mtoto wa kiume.
Mimi sijasema hivyo.
Sasa ni kazi gani ya milioni masaa nusu saa?
Ah, hajasema ila akasema tu unaingia kwenye ule mjengo wao mkubwa unatoka.
Sasa nikufungulie tu. Ukienda kwenye ile mjengo wananunua na yale mafuta. Yale mafuta afu nakuta kuna K afu Yusufu.
Kewa.
Sasa mnyoko utanyoka, kaza. Tafuta kazi, ni kila siku nakwambiaga komaa, hilo tambi hilo utakuja.
Hii ndio iloniponza mimi. Ningekuwa na kifua kama chako, hii mimi nishachukua hela wewe unaniona mimi mtu wa mchezo mchezo.
Unaijua KY kazi yake?
Hii mimi nachukua hela.
Ah, unajua kazi yake?
Ah, nishakwambia nachukua hela. Wewe muoga, yaani changamoto yako ni muoga.
Hey, haya mimi ni mwoga. Sasa sikia, kachukue KY, kaulizie
Ngoja ngoja, kuna mtu mimi namwangalia hapa. Hapa nikaongea na nani? Matimbwa.
mpe hiyo namfanya.
Matimbwa naye si ana kifua.
Mpe.
Matimbwa ana kifua fujitu la mtumba, yule mtumba kweli yule.
Sasa hiyo ni mtumba ambao hujatumika.
Mpate hata 100.
Sawa?
Mpate hata 100.
Haina shida.
Na ushikaji unakufa.
Barida. Yaani kama hapo kwenye nusu saa milioni. Hayo siitaki hiyo. Hiyo na hiyo haina faida.
Au umesikia?